KTN News, Nairobi.
President William Ruto has once again affirmed his commitment to weed out cartels at the Ministry of Health. Although reforms in the health sector have been met with resistance, President Ruto says that the realization of universal health care is unstoppable, terming the court battles as the fighting back of cartels profiting from corruption in the sector. The president spoke at a Kimalel goat auction in Baringo, where he was accompanied by other key government leaders who reiterated that the government's efforts to review the ailing economy would soon pay up. Ken Gashuhi reports.
President William Ruto arrived at Kimalel Goat Auction Thursday afternoon, where the sale of over 3,000 goats saw local farmers rake in over 40 million shillings. The president took the opportunity to hit back at court cases filed against the implementation of 4 new laws in the reforms of the country's health sector, saying that they were sponsored by graft profiteers.
Kuna watu wametupeleka kotini ati hawataki hii sheria mpya, na ni watu ambao ni wakora, kwa sababu wamezoea kuiba pesa pale NHIF. Imagine kuna mtu ako na hospitali kona fulani hapo, anafanya ati operation kuliko hospitali ya Kenyatta, kuliko hospitali ya Aga Khan, na ni wizi tu, anaiba pesa ya serikali.
The president once again reiterating that he will not allow his administration's agenda to be derailed.
Hawa wakora ambao wanataka eti kuendelea na wizi katika Ministry of Health, I want to tell them it will not go on anymore. Mimi nitakabiliana na wao. Si raia wamenipatia uwezo ya kupigana na hao wakora? Nimeshawatangazia. Si nilisema mambo ni matatu. Hakuna mahali watapitia hapa.
On the issue of economic turmoil, the president said that his administration was making strategic decisions whose pain would pay off in the future. Sentiments echoed by his deputy Rigathi Gachagua.
Nchi yetu imechelewa kwa mambo ya maendeleo. Nchi tulianza nayo kama sijui nchi ya Singapore, tulianza na nchi ya Malaysia, tulianza na nchi ya Korea. Saa hizi wako mbele yetu maili mingi. It is madness to expect anything different if you would continue doing things the same way.
Wale walichukua kila kitu na walikuwa wanaharibu, ndio rais ambaye atapata aonekane ni bure. Hata yule walikuwa wanaleta kama project walikuwa wamempangia pia aanguke, kwa sababu walikuwa wanaharibu makusudi.
Other leaders accompanied the duo, hailing the Kenya Kwanza administration, saying that its agenda was alive and practical.
Sisi kama Kenya Kwanza tulizungumzia sana mambo ya value addition mpaka kwa mifugo na wanyama kama hawa. Tukasema mambo ya kuwauza kwa jua hivi, hii ni mambo zamani. Tutakuwa tunafanya value addition vizuri, wanachinjwa, wanawekwa packaging mizuri, wanauzwa mpaka nchi ya ng'ambo.
Ningekuomba wewe na deputy yako mufanye the same Northern Kenya, ambaye tutaweza kuuza ngamia, tuuze ng'ombe na mbuzi na mifugo zingine.
Kenya yetu inasonga mbele. Biashara ya nchi yetu inaenda kwenda juu. Mabadiliko yenye tunafanya kwa sekta ya transport iko hali ya juu. Sisi tumehakikisha pia, Your Excellency, mwaka huu wale watu ambao wanakufa kwa ajali ya barabara imepungua.
Ken Gashuhi, KTN News.
The ongoing rains have ravaged